Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya East Africa TV. I hope you good. Pole sana kama ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans na hongera nyingi sana kwa mashabiki wa Simba ambapo jana waliibuka washindi wa kombe la FA. Mbele yako tuko na shabiki kindakindaki na mwanachama klabu ya Yanga Jimmy Kindoki, Le Kindoki, bosi ya Mboka, na kutupa tathmini yake kuhusiana na mchezo wa jana, hali yake ikoje kwa sasa hivi? Tumemkuta analia ofisini na amewahi, sijui ujasiri ameupata wapi. Kindoki,
Niambie.
mambo vipi?
Mambo fresh.
Poleni sana.
Kawaida ndo changamoto ya maisha.
Changamoto za
Maisha.
tutazame mechi ya jana kwa tathmini yako kama shabiki mdau wa soka Jimmy Kindoki, unaizungumziaje?
Kwanza mimi nimepokea matokeo kama mwanamichezo, nimekubali tumefungwa. Ndio mpira. Ligi zimeisha sasa, inabidi timu zilizofanikiwa kuingia au zitakazoshiriki kwenye ligi mbalimbali za kimataifa zitakiwa zijipange, umeelewa eh? Tunaenda kimataifa, timu zinakwenda 4, tukiwa zifanyike maboresho makubwa ili ziweze kufanya vizuri. Tumeona Yanga jana imecheza na Simba, imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Nimpongeze kocha Nabi, amebadilisha timu kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hata Simba yule ambaye alikuwa anafikiria anaweza kaifunga Yanga labda goli 2, 3, 4, imekuwa ngumu sasa hivi. Unaona Simba anapata goli lakini bado anatoa striker, anaingiza beki. Wakati huo Yanga iko pungufu. Yaani anakuwa hana uhakika kwamba hii mechi itaishaje. Kwa hiyo kama imefikia hivyo, maanake lazima tuipongeze timu yetu, imebadilika kwa kiasi kikubwa, lakini tumpongeze GSM. Amefanya kazi kubwa sana kubadilisha kikosi na mwenyewe ameahidi msimu ujao anakwenda kubadilisha kikosi pia. Wache Simba washangilie, sawa eh? Kwa sababu furaha yao hii, huu ndo msimu wao wa mwisho kufurahi. Wache wafurahi, lakini kitu ambacho nataka niongezee hapo kidogo, unajua kama Yanga ingemfunga Simba jana, kungetokea mafarakano makubwa sana kwenye timu ya Simba. Umeona ule mgogoro wao na wangepigwa, ingeleta shida. Kwa hiyo sisi tuliangalia kibinadamu, hawa ni wenzetu, sawa eh? Akiharibikiwa Simba, manake Yanga hawezi kuwa na mpinzani wa kweli. Tumemsaidia Haji Manara, angefukuzwa. Umeelewa sio? Yani kama Simba angepigwa au tungemshona Simba, Manara angefukuzwa.
Ingepiga kwenye mshono.
Tungepiga kwenye mshono, Manara angefukuzwa. Lakini washukuru Mwenyezi Mungu kwamba wamebahatika kupata goli moja. Na siku zote kama Yanga ingekuwa imekamilika, mechi ingekuwa ngumu, ingeenda mpaka kwenye penati. Lakini kwa kuwa Yanga ilikuwa na mapungufu ya kimchezo, kwa sababu Mukoko amepata kadi nyekundu kimchezo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba wametumia nafasi, wameweza kupata ushindi basi. Lakini kama tungekamilika kweli kweli, ngoma ingekuwa ngumu. Na hiko ndo kitu ambacho tunatakiwa tupongeze, kwa sababu hivi vilabu zamani unakuta huyu mtu anapigwa 5, huyu anapigwa 4, lakini sasa hivi imekuwa ngumu. Hey, hilo goli moja lenyewe linatafutwa kwa shida. Sisi tumewafunga tarehe 3 pale Taifa goli moja, na wao wamekuja kutufunga jana goli moja. Kwa hiyo 1-1, tukutane kwenye ngao ya yeah.
Sawa, wewe ni mtu ambaye ulikuwa unapinga sana, unasema hakuna dabi ambayo mtu anafunga goli 5 au 4 au ni makando kande, dabu 1 2 1 3 2, yani lazima ile ushindani uonekane haswa. Jana umeona ushindani huo, maana kwa mitandaoni kuna mengi wasema hatujaona ushindani huo, uwanja umechangia, mechi ilikuwa na rafu nyingi sana.
No, watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Inapokufikia hatua ya dabi, sawa. Unajua watu kwa nini wanaisema mechi ya jana kwamba hawakupata ile ladha walikuwa wanaitaka? Wao walikuwa wanatarajia labda Simba inaweza ikacheza mpira biliani. Nimekwambia Simba akicheza mpira biliani kwa Yanga anapasuka. Anashonwa hapo hapo. Lazima abadilike acheze ule mpira aliocheza jana. Umeelewa? Ile ndo mipira ya dabi. Dabi haina mambo mengi. Ni objective football, direct football. Unapata mpira, unaangalia yupi anakwenda, unampa pasi mbele, imepigwa mashine, imerudi makuja kukaba. Sasa mkitaka mpira biliani mnapoteza muda, lazima mshonwe. Kwa hiyo Simba wamebadilika. Umeona, wameona tukiwaingilia na mpira biliani wanaweza wakatushona tena. Wameiga mpira wetu sasa. Umeona, ndio maana unaona kama watu hawajaelewa, ile ndio maana halisi ya dabi. Dabi huwezi kupata burudani kama unaoitaka, kwa sababu kila mtu anaogopa kufungwa kwa wakati huo, kila mtu anajilinda kwa wakati huo. Kwa hiyo hamna mtu anayekubali kupiga chenga, hamna mtu anayekubali kufanya makosa. Ikitokea makosa ndo kama hivyo unaona unaadhibiwa. Sisi jana kilichotugharimu kikubwa, timu yetu ilikuwa kama unavyoona ilikuwa ina upungufu. Kwa hiyo tumekaba sana. Umeelewa eh? Wachezaji wamekaba mpaka dakika ya mwisho, dakika 80 plus, sio 86. 80 plus ndio tumeshonwa. Kwa hiyo Ile kukaba sana mnajikuta mnachoka, sawa eh? Ndio mwisho wa siku inapigwa kona, jamaa anaenda kupiga free header. Umeelewa? Kule ni kuchoka. Lakini kama tungekuwa tumekamilika, manake kila mtu angekuwa anatimiza majukumu yake. Kwa hiyo mwisho wa siku kufungwa kwa Yanga kumechangia kwa sababu tulikuwa pungufu. Basi.
Kipigo cha Yanga kimefungwa sababu mlikuwa
Tulikuwa pungufu, lakini Simba hawana uwezo wa kutufunga sisi tukiwa tumekamilika. Hawana uwezo huo, na wenyewe wanajua hilo.
kuna lile tukio la penati. Unasema nyinyi mbona kama ndio mmependelewa sana, kwa sababu dakika 13, 12 lipigwa mguu wa shingo. Miquissone chali, Mwamnyeto naye chali. Lile tukio nalizungumziaje kwenye soka?
Unajua watu wanashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa Tanzania wengi siku hizi hawajui mpira. Unajua ili iwe faulo, referee anaangalia intention ya tukio. Ukiangalia lile tukio, intention ya beki wetu sisi alikuwa anakwenda kuanua ule mpira. Umeelewa eh? Kaukosa mpira, kuna mtu. Kwa hiyo lengo lake alikuwa kwenda, kwa mfano kama unavyoona ile penalty, kadi nyekundu ya Mukoko. Intention ya Mukoko ilikuwa ni moja kwa moja kwenda kufanya kumfanyia vurugu Boko, sawa? Kwa hiyo ile moja kwa moja ukitoa straight red card uko sahihi, lakini mtu ameenda kuanua mpira ameukosa, si ndio? Labda ule mguu umeenda kumgusa mtu mwingine, intention yake haikuwa kwenda kucheza hiko ambacho nafikiria cha kumwadhibu, sawa? Lakini kama ingekuwa imeenda intention yake, kwa mfano kama kuna sehemu Miquissone alikuwa ameruka 4, umeona, bahati nzuri ameanza kuwini mpira, angeukosa ule mpira kwa namna vile alivyoenda, sawa? Pale unapewa straight red card, sawa? Kwa hiyo nikwambie, siku zote kadi inatolewa kwa intention ya mchezaji, alienda kuwini ule mpira kwa mazingira yapi.
Ile ni penati sio penati?
Hakuna penati pale. Pale hamna penati. Sasa Simba wanataka penati wapewe wao. Kadi nyekundu imetolewa. Hiyo ni roho mbaya. Hiyo ni roho mbaya. Walikuwa wanataka iweje yani? Watu shone ngapi? Uwezo wa kutupiga tatu sasa hivi umekwisha. Lakini kingine mimi nakiona ndugu zangu, hii sasa naongea kimpira. Unajua mpira wetu sanaa zimekuwa nyingi. Tuache masuala ya sanaa. Hao wenzetu Simba walikuwa washalala. Umeelewa? Kimazingira yetu sisi ya dabi walikuwa wamekwisha lala. Tumewastua. Wale tumewastua, ndio maana unaona viunzi vingi wanaruka, mara wamepita geti hili, mara wamepita geti hili, kelele zimekuwa nyingi, mechi imeisha, sio mechi nini, mechi nini. Kama imeisha inabaki kuwa siri yetu. Si umeelewa? Lakini tukishaanza hivi kutangaza sio nini, unawaamsha. Ndio maana unaona hata Simba hawajacheza mpira wao, wamecheza mpira wa kwetu sisi. Mwisho wa siku mechi imekuwa ngumu. Lakini kama tungeenda wenyewe kimya kimya, tungewashona wale. Lakini sasa kelele zimekuwa nyingi, mechi nimemaliza, tukutane Kigoma, sio nini na nini, washakufa.